Zile zinazoweza kuwekwa katika vitendo viwekwe. Lakini baada ya mengineyo, kama unavyoona leo, baada pale tumekuwa na chakula, lakini jioni ndio tumekuwa na mazungumzo, lakini wanachama hawajapata sana, wajumbe hawajapata muda sana wa kuuliza maswali. Tumezungumza, lakini ingependeza zaidi kama na wao wangepata nafasi ya kuzungumza, lakini hawakuwa nayo, lakini wamesikiliza. Lakini kikubwa, kukusanyika pamoja kwa wanawake ni kitu ambacho kinawafanya wanawake waweze kujiamini. Hapa tunasema kuna kujifunza kwa jumla, lakini kuna kila mmoja anajifunza na mwingine, anajifunza na mwingine na mwingine. Yaani usione wakipita hapa wanazungumza. Hata mtu kutoka katika mazingira yako ya kawaida kuja kwenye mazingira kama haya ambapo mnakaa chini mnazungumzia jambo moja, nao pia ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu akina mama hawa wana frustrations vyao vingi. Akija kusanyika na people with common interest, na kila mtu kama ile dada pale anasimulia habari alivyopambana kule, alivyofanikiwa. Na wengine hapa ungesimamisha wana stories na uhakika hivi walivyo hivi wanazungumza. Sasa umuhimu wa mkutano huu kwa kweli ni kuwakusanya wanawake waweze kuzungumza hoja yao, kitu ambacho ni muhimu. Sasa kwa wale ambao hawajakuja ya leo, kesho nadhani wangefanya hoja ingekuwa vizuri sana.
Kwa kweli tamasha la leo limekuwa ni historia, kwa sababu limekuwa ni tamasha kubwa, ushiriki mzuri, lakini pia mada zimekuwa nzuri sana.
Tunafunga, naomba nifunge kwa kusema kwa kuwakumbusha kwamba siku ya kesho mada kuu, kama uliouliza swali la uchumi, kesho ndio siku yenyewe.
Na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuja, amezungumza vizuri, ametoa zawadi kwa wanawake mashujaa ambao wametoa michango mikubwa sana katika nchi hii kama Mama Anna Makinda, Mama Gertrude Mongella, lakini vile vile hata wanachama wa TGNP kama dada Magi Mbilinyi, Esther Bulaya, wote hao wamepata zawadi.
Kesho mje mmejiandaa vipi, lakini asubuhi tutaanza kwa kutafakari yaliyojiri siku ya leo. Tukimaliza tafakari, tutacheza kidogo, tarukaruka kidogo, tutasherehekea, tunaendelea na mada husika. Zitakuwa ni mada ndogo ndogo, tutaelezwa na wawezeshaji wa kesho watagawanyika kwenye mada ndogo ndogo kama zitakavyokuwepo.
Na Mama Samia mwenyewe kama mwanamke ambaye ni wa kwanza hapa Tanzania ameweka historia kuwa makamu wa rais, na yeye pia amepata zawadi yake.
Na hasa kwa hilo, lakini msisahau jamani kwenda kusoma ili kesho asubuhi tunapopata mrejesho wa siku ya leo kidogo, basi tutafakari kwa mambo yaliyotokea siku ya leo, hasa mada za leo.
Hii tu ni kutambua mchango wa wanawake katika maendeleo ya nchi hii. Leo tulikuwa tumejikita sana katika wanawake na uongozi, na siku imekwenda vizuri sana.
Sasa naomba nirudi kuomba msamaha.
Na kesho kwa wale ambao hawajahudhuria, wale waliohudhuria, kesho pia tukae mkao wa kupata kitu vizuri.
Naomba msamaha kwa niaba ya Mtandao wa Jinsia Tanzania. Kwanza, watu walichelewa kwenda kula.
Kesho tutajikita katika masuala ya haki au ukombozi wa uchumi kwa wanawake, ambapo tutaangalia kwamba kuna harakati nyingi ambazo za masuala ya kumwezesha mwanamke kiuchumi zimefika wapi, zimefanikiwa wapi, changamoto ziko wapi.
Kwa kweli lile zoezi tunajua siku ya kwanza, lakini hata wamama tunaingia tumboni inapokuwa ndio wageni wamekuja, unajiuliza tufanye nini, unakimbia kimbia, hata hujui mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa waliojitokeza.
Alafu tutaangalia pia kwamba tunapozungumzia ukombozi wa mwanamke kiuchumi ni vitu gani hasa vifanyike, kwa sababu tumefanya mambo mengi, lakini mwanamke wa kijijini bado hali yake ni mbaya.
Tunaamini siku ya kesho haitakuwa kesho itakuwa ni siku mwafaka, mambo yatakwenda moto moto. Tufurahie, tusherekee, tushangilie.
Wapi tunakosea? Basi kesho mjadala utatuonesha kwamba twende njia gani sahihi ili mwanamke wa Tanzania pia ambaye hata yuko vijijini aweze kufaidi hii ambayo tunasema kwamba ni Tanzania ya viwanda ambayo tunajenga uchumi wa kati.
Usawa wa kijinsia unakuja 50-50. Yeye nasema 60-40. Sawa jamani? Haya, alafu kuna swala lingine, kuna watu hawajajiandikisha.